Mzuri. Funga mkono. Wow, safi kabisa. Tupo na wewe tena leo. Tunaendelea na somo letu lile lililopita. Unakumbuka lilikuwa linasemaje? Hebu mkumbushe mtoto. Lilikuwa linasemaje?
Yesu amponya msichana mdogo.
Na fungu la ukariri linasemaje?
Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Yohana wa 3 mstari wa 2.
Mstari wa pili. Safi kabisa. Haya, sasa tuombe ili tuendelee na somo letu. Unaweza kuomba Lusajo? Haya, omba.
Jesus, thank you for the lesson. Thank you for good day. Thank you for good. In Jesus' name pray. Amen.
Amen. Okay. Sasa tunasema somo letu linasema Yesu amponya msichana mdogo.
Msichana mdogo.
Hey, unakumbuka somo letu tuliishia pale ambapo Yairo amemwambia Yesu aende nyumbani kwake akamponye mtoto wake mgonjwa, lakini Yesu alikuwa bado hajaondoka kwa sababu kulikuwa na mwanamke alienda kugusa vazi la Yesu. Maskini Yairo yeye alikuwa anasubiri tu, anasubiri tu. Sasa nini kinafuata? Hebu tuendelee. Yairo anasubiri, mwanamke yeye ameshapona, ameondoka zake nyumbani, lakini Yairo anasubiri tu, anasubiri tu. Sasa kuna mtu anatokea kule mbali, mimi namuona yuko na farasi, sijui ni nani huyu, hebu tumwangalie.
Mtumishi.
Ni mtumishi wa Yairo eh? Anakuja mtumishi wa Yairo, akaja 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 akaja, akasogea akasogea, akafika kwa Yairo, akamgusa Yairo bega, akamwambia, Bwana Yairo, Bwana Yairo, Bwana Yairo, usiendelee kumsumbua Yesu, usiendelee kumsumbua Yesu.
Naam, naam, naam.
Alafu akamwambiaje? Hehe, akasema mtoto wako mdogo hajakuwa anaumwa sana, ameshakufa. Yairo alishtuka.
Lakini Yesu akamwambia, subiri, uwe na imani naye itapona, itakwenda pamoja nyumbani kwako. Uwe na imani tu, usiwe na
Ah, kumbe ndivyo Yesu alivyomwambia eh? Kumbe Yairo alishtuka alivyoambiwa mtoto wake ameshakufa, lakini akamwambia Yesu, Yesu akamwambia, Yairo, Yairo, usiwe na wasiwasi, wewe subiri, uwe na imani tu, mtoto wako atapona, uwe na imani. Kwa hiyo
Unaona bado analia.
Yesu akaenda nyumbani kwa Yairo, si mtoto wake alishakufa eh? Kwa sababu yule mtumishi wake alimwambia mtoto wako ameshakufa. Kafika nyumbani kwa Yairo kakuta mke wake analia machozi. Analiaje tena? Mtoto wangu amefariki. Mama anapolia anashika tumbo, anagaragara. Mtoto wangu, mtoto wangu. Yesu akamwambia mama, usilie, uwe na imani, usilie, nitawasaidia, nitamsaidia mtoto wenu atapona. Unajua Yesu alifanya nini? Unajua Yesu alifanya nini? Yesu alimshika yule mtoto aliyekuwa amekufa, amelala kabisa, ameshakufa, akamshika mkono, akamwambia.
Msichana mdogo na kwa manga
Msichana mdogo akaamka. Mke wa Yairo hakuamini.
ametabasamu.
Akatabasamu, akafurahi, haamini kama mtoto wake amepona. Wakashangilia, kila mtu amefurahi, wakasema Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, asante kutuponyea mtoto wetu, tunashukuru Yesu, tunashukuru sana. Yesu naye amefurahi, akamwambia mpeni chakula ale.
Mpeni chakula ale.
Wanamletea chakula kizuri ale. Ha!
Mama, hichi ni chakula nini?
Chakula sijui ni chakula gani hicho dada amemletea mtoto ale. Naona kuna ndizi, kuna
Maua.
ehe. Atakula, atashiba kwa sababu ameshapona. Unajua Yesu anatusaidia tunapokuwa na nini?
Wazima kwa wagonjwa.
Ehe. Pia tukiwa wagonjwa, alafu tukiwa na nini?
Na huzuni, na furaha.
Na huzuni, na furaha.
Wakati wote Yesu anatusaidia. Yuko na sisi wakati wote, si ndio? Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe tunawasaidia rafiki zetu, si ndio eh? Tunaonesha ukarimu, tunawaombea, tunaonesha upendo. Ukisikia rafiki yako anaumwa, unamwambia mama, mama, rafiki yangu anaumwa, nataka nimwombee. Ukipiga magoti kuomba, unamwambia Yesu, msaidie rafiki yangu anaumwa, si ndio? Au akilazwa hospitalini unasema mama, twende tukamwone rafiki yangu anaumwa hospitalini. Afu nampelekea kakadi kazuri kana maneno mazuri kama hii hapa. Imeandikwaje? Imeandikwa Yesu anakupenda.
Hapa wameandika rainbow.
Ukimpelekea rafiki yako picha nzuri kama hii, unamwambia Yesu.
Unamwambia rainbow hii hapa.
Ehe, na maua mazuri. Unajua atafurahi, eh?
Red, orange, yellow, green, blue, purple.
Atapona. Ehe. Eh. Wow, basi ukimpelekea rafiki yako zawadi kama hii, atafurahi. Atafurahi.
Afu na nyota ya
Atapona haraka haraka. Umeona?
Hata na jemedari Naaman.
Naye alipona. Safi kabisa. Sasa somo letu limeishia hapa. Mtoto mzuri, unamwombea rafiki yako anayeumwa, unaenda kumsalimia akiwepo hospitali, unampelekea zawadi nzuri.
Afu unampelekea balloon.
Sawa, baluni unampelekea, machungwa anakula, juice, mkate, biskuti anakula, si ndio eh? Unakuwa umeonyesha upendo kwa rafiki yako. Kuna ule wimbo wa watoto ule unaimbwa kila wakati Yesu nami. Unafahamu? Hebu tuimbe. Kila wakati Yesu yunami, kila hatua yupo na mimi, iwe furaha iwe huzuni, Yesu yupo nami siku zote.
Yesu nami kila hatua
Hata wazazi wakiniacha, hata marafiki wanikimbie, niwe mkiwa, niwe mpweke, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa, atanifufua, yupo na mimi milele zote. Iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa, atanifufua, yupo na mimi milele zote.
iwe
Mchana iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Mtoto mzuri, somo letu limeishia hapa. Kumbuka Yesu yupo na wewe wakati wote, ukiwa mgonjwa, ukiwa una huzuni, ukiwa na furaha, ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, ukiwa unacheza, ukiwa unasafiri, yani Yesu yupo na wewe wakati wote. Na wewe ukumbuke kuomba kwa ajili ya rafiki yako anayeumwa, mfariji rafiki yako mwenye huzuni, mwingine amefiwa na mama yake, mwingine hana mtu wa kumlipia ada. Oh, kuna watoto wana masikitiko sana. Usiache kuwaombea. Kama Yesu anavyokupenda wewe, na yeye anapendwa na Yesu, na wewe umpende. Mpaka wakati ujao, tumefurahi kuwa nawe mtoto mzuri. Kwa heri. Msajo, mwage mtoto kwa heri.
Kwa heri.
Haya, leta ombi tufunge kipindi chetu.
Jesus, thank you for the lesson. Thank you for good day. Thank you for good. In Jesus' name pray. Amen.
Amen.